Usafi mama, ni bana nywele zangu kama hivi la, ila sehemu inategemea kwa mtu mweupe kama mimi navutia, si ndio? Kwanza kwa majina inaitwa Princess John. YouTube natumia Mchawi Maarufu. TV yangu natumia Bapili TV. Then ukiingia kule unaweza ukanitafuta na ukanipata. Mada ya leo ni mada ya kuhusu wanawake. Je, Mchawi Maarufu ataongea nini kuhusu wanawake? Kuhusu wanawake leo, mada ya leo ni kuhusu wanawake kujirekebisha ili tuokoe ndoa zetu. Tujirekebishe ili tuokoe ndoa zetu. Je, kuna vitu gani sisi wanawake bwana lazima tujitambue? Kwanza tujitambue kama tumeolewa. Cha pili tujitambue kama upo kwako, sio kwenu, upo kwako. Umeelewa? Wanawake bwana, mtu akiolewa hapo hapo na mdada kazi anatafuta. Yaani ameolewa lakini na mdada kazi anatafuta. Ukiujiuliza wewe huna kazi yoyote, mume wako ndo mwenye kazi, mdada kazi wa nini? Wa nini? Lakini kumbe unakuta maji mdada kazi, chakula mdada kazi, sijui kupika mdada kazi, maji ya kuoga ya mume wake mdada kazi, kumfulia mume wake mdada kazi, kufua yeye mdada kazi, usije kumpigia pasi mume wake mdada kazi, mpe basi akalale naye kama kila kitu tayari. Wewe unafanya kazi gani? Kulala, kulala kwenyewe hujui. Unaona picha hii? Muda wote Instagram, Facebook, YouTube, Instagram, Facebook, YouTube. Kuna kusaidia nini wewe? Ushaolewa, kaa na mume wako, mle mume wako. Unajua mwanaume ni mtoto mdogo sana. Ndio maana sisi madanga tunaodanga na wanaume za watu wadogo sana.
Yesu!
Ndio maana Diamond alimpa mpe kile alichompa mama. Akija kwangu nampa kile alichonipa mama. Akienda kwa mke wake kile alichompa mama hakipati. Atakaa kwako? Hakai. Hata kwa mchana kweupe. Ndio ile sasa anakuja anaondoka, anaanza kukwambia oh, mke wangu mimi naingia shift kazini, kumbe anakuja kwangu. Kwa sababu mimi najiremba, najipendezesha, napendeza, chumbani kwangu kunanukia, sijui makeup, sijui nini. Makeup kama unataka kupaka makeup, naona asilimia nyingi sana wadada wa Uswahili. Makeup, paka makeup ya bei gharama kama unataka makeup. Una sura ya ngedere, makeup ya bukujero. Ukimkumbatia mtu sura yako imebakia kwenye shati la mwezi huu. Inahusu? Inahusu. Jitambue mtoto wa kike, upo kwako, uvaa nguo unaotaka wewe kwa ajili ya mume wako, sio kwa ajili ya watu wengine. Unavaa nguo kwa ajili ya mume wako, nyumba safi, pananukia, panapendeza. Hata huyo mume wako akija mwenyewe anaona kweli nimefika wapi kwa mke wangu. Akienda nani gesti, anaona kama upo jehanamu, lakini akija kwako anaona kama upo peponi. Kila sehemu kunanukia, papo safi, upo safi, lakini anakukuta nguo ulolalia jana, kaenda kazini mwako asubuhi, karudi kakukuta nayo ile ile, minywele rafu, mke hueleweki, hata kukugusa ni sikinyao. Maana kashatoka huko kazini, kashakutana na dada wakali, wamependeza, mishepu wengine mishepu yao imejaliwa, wengine hajajaliwa hivyo, lakini wamependeza. Anakuja kukuta wewe umevaa kikokolo, si umevaa hivi, mara nguo hili limeshuka, lingine limepanda, hata kukushika na isikinya. Ndio maana tunaachwa wanawake, tujirekebishe jamani. He, we mtu gani? Tujirekebishe jamani. Ndio sawa, hata hivyo watu wasema haki sawa kwa wote. Haki sawa kwa wote, hawezi wewe unaweza kumlala mwanaume kama haki sawa kwa wote. Hamna cha haki sawa. Wewe ni mwanamke na utabaki kuwa mwanamke. Haki sawa kwenye hela. Ukiambiwa ukafanye kazi ukabebe zege unaweza? Kubeba tofali unaweza? Huwezi. Lakini wewe mume wako ametoka kazini, mkabilishe kwa upendo. Unakuja za saa hizi mke wangu Zuchu. Zuchu leo kabamba.
Yesu!
Haki ya Mungu nikwambia mke wangu Zuchu, mume wangu Zuchu leo kabamba. He? Ndo salamu hii. Huyo Zuchu unamuona hapa aliingia kazini, kafanya kazi, kamaliza, lakini sasa hivi utamkuta anaosha zake vyombo, anafua, anapika huko kwa mama Khadija Kopa. Lazima afanye usafi kwa sababu yeye ni mtoto wa kike. Kwa hiyo hapo yupo kazini, ndo kazi yake. Lakini wewe Zuchu, Zuchu, huyo unamjua wewe Zuchu, anafanya usafi, anafua, anadeki, anapika. Lakini wewe mume wako humjali, nyumba huijali, nguo chafu, wewe mwenyewe mchafu, hueleweki, mbele nyuma, wapi wapi. Zuchu.
Tukatazi kutumia simu mama, lakini pale umeshamaliza kazi zako, nyumba inanukia, hata mgeni akija anajisikia amani. Nyumba chafu, hueleweki, bado Zuchu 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 yupo zake kwa mama Khadija Kopa, anafanya zake usafi, kazi kama kawaida. Tujirekebishe jamani. Kama nilivyowatambulisha mwanzo, mimi naitwa Makisabi aka Princess John, mchawi maarufu. Jina la YouTube natumia mchawi maarufu, unaweza ukatafuta pale ukanipata. Kwenye TV yangu natumia Bapili TV, unaenda kukasearch pale ukanipata. Nahitaji maoni zenu, comment zenu. Najua nyinyi ndio mnaniweka mjini, unajua. Na msinione pale hapa nipo hapa mkajua niko peke yangu. Niko na John. Hey John. Hey Mwajuma.
Hi.
Kama nilivyowaambia, mimi ni mchawi maarufu. Kwa hiyo hapa kuna mtu na hapa kuna mtu. Japo nyinyi hamuoni, lakini mimi naona. Nawapenda sana Watanzania. Mada ya leo ndio hiyo, nishaiongea. Nahitaji kama comment zenu, support, kila kitu kutoka kwenu na maoni pia. Nahitaji kupewa changamoto zozote naweza kuzikabili. Ila mada ijayo msisahau, kuna wale wanaume wale walioshushwa zaidi, walioshushwa uchumi wa kati na Magufuli, wale tunakuja kuongelea wiki ijayo. Nawapenda sana. Next time, mwah. I love you.